Fresh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mara mwisho tunaongea na wewe uliahidi kwamba lazima utashinda huu mchezo.
Yeah.
Pengine tueleze hali ya mchezo ilikuwaje?
Hali ya mchezo ilikuwa nzuri, mashabiki zangu waliniomba kwamba awamu hii wanataka laza kwa sababu mechi iliyopita nilimpiga mtu sekunde 54 kakata mpaka ulingo. Kwa hiyo nikawasikiliza mashabiki, leo nimewapa burudani, ila atakayekuja tena kutaka mkanda mwingine hawezi kumaliza, bondia yote Tanzania.
Kwenye kila raundi ulionekana kuscore kama unataka kuipata KO hivi, lakini kama ukawa unaiacha hivi, tatizo lilikuwa ni nini?
Yeah. Yeah. Ni bondia mzuri, hajawahi kupigwa knockout. Na tahadhari ambayo alikuwa tumetrain mazoezini, bondia raundi ya mwisho ni raundi ya hatari. Inafikia time kweli mpinzani naye anakuwa na mchezo, anaweza kuja ushambulie ukutane na ngumi ukae. Kwa hiyo nilikuwa nacheza kwa tahadhari sana kwa sababu tulitrain sana na kocha wangu la Majaa.
Oscar, wengine walidhani ungemaliza pambano hili mapema sana. Imetokea umemaliza mwishoni. Ulipanga hivi au imetokea?
Kusema kweli wa Mungu, mimi ndo nilikuwa naweza kuamua na siweze kuamua. Kwa sababu nyumbani uko timu na kozi, mabibo yote watu wamefunga big screen walikuwa wanataka burudani. Ningempiga mtu kwa raundi ya kwanza asingeweza kuenjoy. Nashukuru wameenjoy mchezo, burudani, raundi mwanzo mwisho.
Ulihisi unaweza kumaliza kabla hata raundi kuisha?
Uwezo nilikuwepo nao, nilikuwa naweza kumpiga kuanzia raundi ya tatu kushika chini, alikuwa hana uwezo wa kumaliza. Ila kwa sababu ni bondia mzuri mgumu na tumetrain vitu vingi, tumefanya vitu vingi mazoezini, usimamizi wa kocha wangu la Majaa pamoja na timu yangu na Coach Camp, nashukuru amesimamia vizuri.
Tayari una mkanda. Tuambie, tayari una mkanda. Waambie sasa mashabiki wako kitu chochote kile.
Mimi nitawashikiliza mashabiki zangu, najua mabibi wameona kazi, mashabiki zangu sehemu mbalimbali, kwa sababu yani ni bondia ambaye nachipukia na fan base kubwa nje ya nchi na mashabiki sehemu yote, mkoa wote wanamjua Oscar Richard nani. Ndio nakuja na moto, kwa hiyo nawaambia mablaza huko juu wajiandae.
Kocha Lamajaa, tumalizie kidogo. Takuambia mashabiki baada ya bondia wako kuweza kuibuka na mkanda.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, pambano lilikuwa zuri gumu, lakini box yangu ameweza kushinda ushindi mzuri ambao hauna utata. Majaji wote wamempa Oscar Richard kwa sababu ameonyesha ngumi zinachezwa vipi. Ngumi ni burudani, watu wanataka kuona burudani. Na ndio Oscar alichokifanya, kuonyesha burudani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana uongozi wangu wa Nakos, pamoja na wadau wote wa ngumi Mabibo, Dar es Salaam na sehemu zote, pamoja na sehemu zingine za Nakos. Kwa hiyo kazi nzuri, tunaomba kazi nyingine kama itatokea. Ila kilio chake Oscar alikuwa anamtaka yule Mzimbabwe aliyemuua mtu juzi kati.
Nitaweka tena belt na promoter akitokea aongeze mkanda mwingine. Yule Mzimbabwe aliyomuua bondia ulingoni, nataka aje Tanzania nimuoneshe ngumi zinachezwa vipi. Mimi ndo new generation.
Unajiamini sana mzee.
Niko kwenye karia yangu, bondia mkali, hakuna mtoto kama anafuata umoto.
Oscar Richard number 1.
Kuja huko.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.